Katika maisha unaweza ukasema mapenzi kuna watu wameumbiwa, lakini mapenzi ni sehemu ya maisha. Wote tunaishi katika mapenzi hayo hayo, ingawa muda mwingine tunaumizwa, tunasamehe na kupenda tena kwa mara nyingine. Unaweza ukafurahi ukaenjoy katika mapenzi, lakini mwisho wa siku ukaja ukatendwa na ukalizwa, ukawa usitamani tena kupenda. Kitu ambacho ninakwambia ni kuwa mvumilivu na kuamini kwamba mateso yapo na upendo wa kweli upo. Usije ukawa uamini kwamba kuna mapenzi ya kweli aliyakuwa wapo ambao wanapenda kweli. Endelea kupenda, endelea kumwomba Mungu umpate mpenzi mwaminifu. Ndugu yangu, mapenzi yanatesa sana katika hii dunia. Mapenzi inaweza kawa chanzo ya kuharibu mfumo mzima wa maisha yako. Vumilia, muombe Mungu, amini kwamba mapenzi yapo ya kweli. Mungu atakujalia na utapata mpenzi mkweli anayekupenda kweli. Na ambaye unampenda alishawahi kupendwa, na hata wewe kabla ya kumpenda yeye ulishawahi kupenda. Hivyo basi mapenzi yasikufanye ukashindwa kufanya vitu vyako vya msingi, maana kuna maisha baada ya mapenzi. Ninachokusihi, endelea kuwa mvumilivu na endelea kuamini kwamba mapenzi yapo. Endapo umetendwa, basi samehe, na kama kuna uwezekano wa kupenda sehemu nyingine, pia penda sehemu nyingine ambayo unaweza kuamini kwamba unapendwa kweli. Asanteni. Hii ni Records imeleta ujumbe huu kwenu, naomba muupokee kwa upendo.
Mkata Music